Mchambuzi mmoja, sitaki hata kumtaja jina, ananitukana kila siku kila siku. Nikakutana naye kwenye mkutano press conference ya Samatta na Alikiba, mimi sikumkumbuka. Baadaye nimeingia kwenye gari, akaja, kaka, naomba kuongea na wewe. Akasema nimemkumbuka eh? Naomba kuongea na wewe ikiwezekana sasa hivi. Nikamwambia dereva mfungulie mlango. Akaingia siti ya nyuma, niambie, akaanza kujitambulisha, mimi fulani bini fulani, kaka yangu mimi kila siku nakukosea, kila siku mimi nakutukana, lakini mimi nilikuwa napata taarifa tofauti kuhusu wewe, naona kumbe wewe sio mtu mbaya, nisamee. Nikamwambia asante, nakushikia, asante, shukrani, nimekusamehe. Anatoka pale siku ya pili kaendelea kunitukana na mpaka leo ananitukana. Hivi kesho na kesho kutwa huyo mtu aje salamu aleikum, sinampa na makofi. Wallahi lazim nampa na makofi. Makofi kabisa, yani makofi. Asijaribu. Sababu haiwezekani wewe unanitukana, alafu kesho unakuja kun. Haya, mbaya zaidi mimi jambo la hali nimesema mimi alivyoandika ile jana juzi, wala nikasema sitamjibu. Kilichonifanya nijibu na niwaite nyi waandishi ni hiki kilichotafsirika kwamba eti mimi ninazuia afisa habari mpya wa Yanga kuajiriwa kwa sababu tu mimi nimefungiwa. Kwa hiyo nawazuia hao vijana wasiajiriwe. La haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbi, ya Rabbi, nini mnafanya nyi waandishi? Mbona mnakuwa mnafanya vitu vya ovyo hivi? Mimi nguvu hiyo kanipa nani? Kwa mimi niwaambie Yanga asajiliwe mtu hapa mpaka mimi nirudi. Basi kama nina nguvu hiyo kaeni kimya. Kama kweli nina nguvu hiyo basi kaeni kimya. Atakuja ninayemtaka mimi kama kweli ninayo hiyo nguvu. Lakini nimeipata wapi hiyo nguvu? Yaani viongozi wote wa Yanga haiwezekani. Jamani, hebu angalieni mlipojikwaa. Msiniangalie mimi usoni. Mimi siko hivyo. Hamnijui, mnasikia tu. Nawezaje kumwambia sasa hivi Hersi au Ghaliba au Arafati bwana hapa sije mtu? Na kama Mungu amenipa hiyo power, alhamdulillah, ni jambo la rehema. Yanga wanajua wanamtaka kuja kwa afisa habari mtu wa aina gani. Mimi sishiriki katika huo mchakato, nimefungiwa kujihusisha na mpira, naendelea kupokea mshahara wangu Yanga, nakiri kwa sababu Yanga hawajanisimamisha kazi, hawajanifuta kazi, naendelea kufanya kazi ambazo nje ya football kwa mujibu wa utaratibu waliofanya wenyewe TFF, lakini sishiriki katika michakato ya kumwajiri mtu. Nikiulizwa nitashauri, lakini sijaulizwa. Sasa jana mpaka kuna mtu mmoja kaandika makala, unaona kabisa ananielekezea mimi ya dhihaka, ya kunidhalilisha. Hebu fikia mtu binti ambaye unaweza ukamlipa mshahara yeye na kizazi chake, ananiita mimi chawa, mtu ambaye huna hata mbuni nyekundu, mtu ambaye nikikujibu utakimbilia vyama vya jinsia, vyama vya nini, basi unasema unamsamehe, tunamsema unamsamehe. Unamjibu nini sasa? Maana ukimjibu kesho ataunda umoja wao aanze. Kwa hiyo kuna vitu na viacha tu. Naenda kumtukana nimewakosea nini? Hebu nielezeni, mimi nataka kujua. Mwandishi atoke, bwana Haji, wewe kosa lako ulifanya hiki na hiki, lipi? Mimi nimenyoka. Na wengi ni nataka watu waliopinda pinda. Mimi sitaki kupinda pinda. Yes yes, no no. Mmenikosea. Na nawaambia kitu kimoja. Mkakati wenu na ujua kupitia mitandao na maandiko yenu. Anayeweza kunishusha mimi ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema peke yake, sio kikundi cha, yani nyie muungane muwe milioni 10, hamna ubavu wa kunishusha isipokuwa Jalla Jalalu, sio nyinyi. Jina hili nimelijenga kwa nguvu sana, limeshabrandika, hamwezi kulivuta, kulifuta au kwa haiwezi, sio rahisi hivyo. Kwa matakwa ya social media, Instagram, Twitter, mimi nishushe kwa Twitter waandishi watatu, alafu wako wangapi? Kuna mmoja akaandika, kwani agombana kila mtu wangapi? Si wale wale tu. Wote sema mnagombana ni waandishi, mbona mmekuja kwenye press? Nimwaita nimwapa hela? Si nimwambia tu mdogo wangu Sakina atakuongea na waandishi. Kama mimi ningekuwa matatizo na waandishi.
Press ya Dar es Salaam ni yangu mie na nane na mzidi kwa kuongoza. Leo niitishe press mi Dar es Salaam hapa hapa nimefungiwa. Niamue niseme kesho nakutana na waandishi Serena. Atabaki mtu nyumbani? Kwa hiyo watu watatu wanne mseme nagombana kila mtu. Mie sasa hivi niamue kesho na Dar es Salaam bwana naitisha press Serena. Nataka kuongea tu jambo, wala nisiwaambie kitu gani. Kwa nini nimwambia? Atabaki mwandishi ofisini? Mimi ni content. Anaishi na watu vizuri, naweza communicate na jamii. Msijaribu kutaka kunichafua kwa maslahi yenu. Leo mnataka kazi Yanga, ndio tayari mnatengeneza kaumoja kenu, mnichafue. Mimi nanihusu nini? Halafu ngoja, mimi bado mwajiri wa Yanga. Haya, mnanichafua hivyo afu nakuja kufanya kazi Yanga. Afu mimi niko pale, nimekaa. Nimefungiwa kendo niko pale. Kwa nini mtafute vita bila sababu? Yaani hivi kwa mfano hali mdogo wangu, nilikosea nini? Hebu jambo la Januari. Sasa hivi vita hivi vya nini? Yaani utafuta vita na mtu vya nini? Na unakiri mtu kwa kusaidia. Yuko mhariri mmoja, rafiki yangu sana alikuwa. Sana. Mambo ya siasa za Simba na Yanga hizi wakati mwingine zina, kwa wale ambao hawana mioyo mipana, wakati fulani urafiki unapungua. Siasa za mpira wa Tanzania